We Dave, you did it. You are a good DCI. Hata umenishinda mazee. Akili yako iko juu. Yaani uchunguzi yako iko in high level. Uchunguzi yako iko kiwango ingine, yani ile ya juu. Your approach is perfect. Eh? The way you talk is perfect. Huyo mama sema gay. You save the guy. E, tena ile Mungu aliingia kwa akili ya yule jamaa akakutumania namba ya bibi yake. The same day alifikiri, alijua huyu bibi yake atatoka. Congratulations young man. Msichana hii kazi yake ni pesa, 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 tume pesa, pesa, pesa. Hadi 500,000 bado unatumiwa bado. Hey. Umesaidia huyu jamaa. Dave, you are perfect 100% sure. May God be with you. May God bless you. Mungu akupee nguvu, Mungu akupee akili zaidi. Dave, I can offer you a job by the way. I can give you a DCI job. I can connect you. Ukwe tu DCI. Yaani wewe ukwe tu DCI. Wewe hakuna haja sijui uende class, sijui unaenda kutrain, sijui unaenda kufundishwa. Wewe you are qualified. Dave, you are qualified. You are qualified to be a DCI, Dave. You are perfect. You did it. Umewachanganya na mambo ya gas, hata wajiulizi mbona huyu jamaa ana insist huko sasa ameacha ile mambo ya gas, amerudi kwa mambo ya kusanitize simu. Hata wajiulizi. Akili imelala 444. Akili imelala 444. Lakini Dave, you are perfect. Umefanya hiyo kazi venye ilikuwa inastahili. Sasa yule jamaa hata video naye mtumania aone, lakini asireact. Atulie tu hapo hapo. Atulie hapo hapo. Waachane wakifika Kenya. Manake this is the thing, this is what can happen. Kwa sababu ule msichana is now akona HIV. Akona HIV, si ndio? Na sasa yule bwana yake najua ameshajua, asimpigie simu. Asimfanye nini? Asimpigie simu. Divorce direct. Divorce. I think umedivorce kwanza jana, umesha divorce. I think umesha divorce. Sasa kitu fanye, young man from Dubai. Ukifika Kenya, acha tu huyu mama. Mwambie tu, mimi nataka tu divorce. Akikuuliza why, ndio muonyeshe zile video. Na sasa hivi ukimwambia number this what can happen. Anaweza chukua vitu zako zote atoke nayo. Kama kuna document zako ziko nyumbani atatoka nayo. O, ya pili, that's my option. Ya pili, this woman anaweza fanya suicide. She can do suicide. Anaweza jinyonga. Manake ukimpigia simu ukamuuliza ulikuwa wapi na hizi ukamtuma hizo pictures, either it can disappear with everything kwa nyumba yako, even the important things kwa nyumba yako anaweza enda nayo. Ya pili, anaweza fanya suicide. Anaweza fanya nini? Suicide. So wewe kuja tu Kenya pole pole, hata usiharakishe. Usiharakishe. Hata fanya tu shughuli zako. Ile time yako ya kurudi Kenya imefika, wewe kuja tu Kenya kwa upole. Sasa umeshajua mwenye ulikuwa nayo na umeshajua venye yuko. Sasa wewe mali huko, tafuta bibi. Tafuta bibi huko. Tafuta bibi huko. Unaelewa? Tafuta bibi huko na ukuje huko. Tafuta bibi huko. Hata kama una date bibi ukiwa huko, ili wakati utarudi Kenya, rudi tu huku kule tu, you know that umedivorce. Sasa this is the good approach that you should approach that this is your woman, young man from Dubai. Dave amekusaidia, perfect Dave. Senior Dave, I'll connect with a job. So I'll connect with the DCI job.
Sijui kama utapenda hiyo, lakini wewe unafaa kwa ufanye hiyo kazi. So young man, utafanya hivi. Oh, wewe ukitoka ukikuja huko ukitoka huko Dubai kuja Kenya. Kuja Kenya, unasikia? Kuja Kenya. Alafu mkaribishe tu, akukaribishe tu vizuri, kama ujifanye kama hujui lolote, hujui kitu ambayo ilifanyika. Sasa mwambie, oh, kwanza usitume pesa sasa hii. Hata kama nakuuliza pesa, tuma tu kidogo, ama kama ni 1000 ama 1500. Ujifanya kama hujasikia lolote, alafu kuje Kenya. Ukisha kuja Kenya, wewe kitu itakutoa huko kuleta wewe huku ni kudivorce. Hakuna negotiation. Akiani sasa anamsamehe sijui ni vitu kama hiyo. Hiyo kitu kama hiyo sikubali. Wewe come for divorcing. Divorce this lady. Kama atakupea mtoto yako akupee, kama ataenda naye aende nayo, na kama atakuuliza kwa nini tuna divorce, can you remember this day? Na don't talk too much with her. Just quit and go. Funga nyumba yako uende. Urudi Dubai. Tafuta bibi mzuri uweke kwa hiyo nyumba. Wazazi wako kama ulisamuoa, can you demand back your dowry? Uregeshewe. That type of woman who cannot stay with. Unajua, even though 2 years ni mingi, I just want to advise you one side. Ukiwa na bibi wale wanafanya kazi nje, kama umejua unaenda kuchukua muda mrefu mali unaenda kufanya kazi, enda na bibi yako tafadhali. Ukishaoa huku Kenya na unaenda kufanya kazi nje, ukose hiyo kazi, lakini usiwache bibi yako mbali ukimpenda. Maana yake hii scenario watu wamechukua advantage. Unatumia pesa, hakuna kitu unafanya. Unatumia pesa, kuna mwanamume mwingine. Unatumia pesa, uko na bibi mwingine. Sasa this is my advice to wale wanafanya kazi nje ama wale wanapanga kuenda. Kama una bibi ni sawa, kama una girlfriend ni sawa. Girlfriend ni kama uko na girlfriend ambayo umejua utamuoa, enda na yeye. Lakini kama unarudi na yeye wakati umejua, manake mimi najua being single mwenye amesaa zoea kutombwa ama kufakiwa vizuri, being single najua utakuwa hard to you. Hard to you. Itakuwa hard for you. On your side itakuwa hard. Kama wewe ni malaya itakuwa hard. So the thing is, ukijua umepata karembo yako ama kamwone ka handsome boy wako na unaenda nchi za nje, enda na yeye, na kama una enda tafuta ukuja na yeye. Hii scenario ya kutumia watu pesa, sijui unatumia pesa anafanya biashara, sijui afungie biashara, sijui anunue shamba, sijui afanye nini. You people stop this. You people stop this. This woman ametumia pesa mingi sana, nimesikia. If I had this man, if I were this guy, I could have demanded back my money. I could have demanded back my money because this is not, this is not, this is null and void. Otherwise, nyinyi pia mtaniambia kwa comment, mnaona aje hii maneno imekuwa vipi? Eh? Dave, you did a good job. May God bless you abundantly. Subscribe to my YouTube channel, Simeon DCI and Simeon Classic TV. Otherwise, bye bye.